Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu.
Ni upuuzi kuendelea kukusikiliza. Asa kuanzia sasa utafata maamuzi yetu na sio kitu kingine.
Mko sahihi, lakini hampo sawa. Mnatakiwa kunisikiliza na mimi nini nataka. Kuendelea kunisomesha mtapoteza hela zenu tu.
Samir, unajua ukicheza na mbwa, ukiweka mazoea na mbwa, utaingia naye mpaka msikitini. Yaani lazima akufate mpaka msikitini. Kuna namna tumekosea, kuna engo tumeikosea sisi kwenye kumlea huyu mtoto huyu.
Sihitaji kuzungumziwa kwa sababu mimi ndiye mlengwa. Kwa sasa nahitaji kuishi maisha na mpenzi wangu na sio kusoma.
Nilikuwa sijui kama wewe ni mpuuzi kiasi hicho. Kumbe mjinga kiasi hicho wewe. Bogus. Yaani wewe ni bingwa wa mabogus. Huna kitu kichwani, hamna kitu. Wewe si ndio unatuambia hapa, dada na kaka, nataka kusoma ili niwe engineer. Sio wewe. Sio wewe kunguni. Nakuuliza. Leo kiko wapi? Umetaka kuwa engineer mapenzi?
Dada!
Nini?
Dada, wewe mjinga nini wewe? Hivi unajua ni gharama kiasi gani natumia kwa sababu yako? Unajielewa kweli wewe? Sikia. Hii ni familia bora. Unataka kuifanya iwe bora familia? Tunafanya yote kwa sababu yako. Tena ukome. Na ole wako nisikie hii tabia inaendelea. Kumbe mwenda wazimu. Sikia. Hii isijirudie. Na ole wako nisikie.
Unamwangalia nani hilo jicho lako? Unataka bifu na mimi? Unaweza bifu na mimi? Kunguni wewe. Unaliweza bifu na mimi? Unaweza kusimama na mimi bato tu bato? Usiniangalie hivyo tena, ushike adabu yako. Ninakujua nje ndani. Nimekulea mwenyewe. Nimekuvesha nepi. Nimekuogesha, ninakujua kila kitu sheshe. Male mama kakuacha ukiwa mchanga, huna mbele, huna nyuma. Mimi ndo mlezi wako. Unajiona umekuwa? Unajiona umekuwa leo baba, eh? Umekuwa bingwa. Wewe ndo jasiri wa mapenzi baba. Wewe ndo mwalimu wa mapenzi. Si ndio? Eh? Unipati kwa chochote. Nisikilize vizuri. Uingii kwangu kwa chochote. Nimekuzidi kielimu, nimekuzidi kikazi, nimekuzidi kuja duniani, nimeanza kuliona jua mimi badala yako. Huna utakachoniambia. Umetaka utasoma, hukutaka utasoma.
Inatosha!
Dada.
Inatosha.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Kuna tofauti gani kati yangu na wewe uliyemweka humo ndani? Kwa nini umeamua kuniumiza? Bila huruma umezikatili hisia zangu. Hivi unajua maana upendo wewe?
Najua, na ndio maana ananipenda nimeshamuoa. Mimi si mbinafsi kama wewe. Najali hisia zangu na za mtu mwingine. Ananipenda na mimi ninampenda. Na hiyo ndio maana ya chemistry of love.
Naona. Ila kaa ukijua sijakubaliana na hili.
Kusuka au kunyoa ni maamuzi yako. Mimi nimeamua kusuka. Vipara wasivimudu.
Sawa.
Makali ya kisu cha ngariba anayejua ni mtemi.
Shei, hiki si kifurushi cha siku. Siishi kwa tahadhari.
Mi mwenzenu nimependa, ila nayempenda wala hajui kama nampenda.
Bado sitokata tamaa,
Ili ing'ae, lazima ipite kwenye moto.
lakini nauma. Pole. Naona mateso utakayopitia kwa sasa. Nahisi nakosa ufanisi wa kufikiri.
Nimeshakuchagua, nimeamua kutoka kwenye moyo wangu. Tutatafuta, tutapata na tutaishi.
Mchawi shule.
Naelewa, najua familia yako haitokubaliana na hili, wako sawa, lakini ipo namna nzuri ya kuzungumza nao.
Nimeshaziba neva zangu za fahamu. Sitaona wala sitasikia chochote kinachotoka katika familia yetu.
Taubeba msalaba wangu, taubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Taubeba msalaba wangu, hey, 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 hey. Oh, oh, oh.
Wifi, zile pini ziko wapi?
Hebu angalia kwenye hapo nyeusi hapo juu. Pembeni hapo dressing table.
Mi hata sioni. Niangalizie mwenyewe.
Na wewe. Ungeangalia tu jamani.
Hivi wifi, unajua Sheshe yupo wapi?
Sasa swali gani hilo unaloniuliza jamani? Sheshe si yuko shule? Na sisi wote tunajua kama Sheshe yuko shule. Na juzi tu hapa mimi nilimwambia Samir aongee naye, amuulize vipi anaendeleaje kwa sababu mimi sijamjulia hali ujue hii wiki. Nilikuwa busy sana na kazi zangu.
Lakini mimi kuna maneno nayasikia, ila sina uhakika nayo.
Maneno gani? Amepewa suspension nini?
Hapana, Sheshe ameoa.
Unasemaje? Sheshe ameoa, amemuoa nani?
Mimi nimesikia amemuoa Sulea.
Sulea? Sulea yupi? Huyu mtoto wa marehemu Mzee Rashidi? Yaani ameenda kumuoa Sulea mtoto wa marehemu Mzee Rashidi kweli? Ah, mtoto asikii huyu. Mpaka kimkute Sheshe ndo ataelewa kwa nini watu hatutaki. Kwa nini ameenda kuoa? Si tumemkataza sisi haya mambo. Kwanza Sheshe anasoma. Afu mtoto wa kike sisi atutafuta nini huyu mwanamke? Kaona akimroga kiimani haitoshi. Kaona sasa amsogeze karibu ili amroge vizuri amweke msukule wake wa ndani.
Wifi.
Wifi nini? Wewe unaona haya yanatokea mazuri?
Hapana.
Kwanza huyo aliyeshiriki kwenye hili swala nani?
Mimi sifahamu kiukweli.
Hey, yani ukiwa umekaa umetulia zako, watu wanaanza kukuchokonoa, wanakutafuta taratibu, wanaanza. Afu msichana sisi tushamwambia akae mbali na mdogo wetu, kwa nini hatuelewi? Shida ni nini hasa? Nitadili na kila aliyeshiriki kwenye hili swala. Aliyeshiriki kuanzia mahali, sijui barua, sijui takataka gani, wote nitashiriki nao. Yaani hawa nadili nao. Si wamenitafuta, si wananitaka, basi acha niwaonyeshe. Acha niwaonyeshe.
Samir,
Sheshe ananivuruga.
najua. Lakini unatakiwa kuwa mpole kwenye kufanya maamuzi. Kwa sababu mara zote unatumia hasira kwenye maamuzi ya mdogo wako.
Niwe mpole mpaka lini? Ina maana yeye haoni? Yaani mimi napambana kwa sababu yake yeye, ila yeye haoni. Hana utoto Sheshe. Yaani mimi nampeleka shule na garamika kwa sababu yake.
Tulia. Hebu kuwa mpole.
Tunaanza mchezo wetu. Mimi ndio kiongozi wa mchezo. Choose one. Tara, umekosa. Sasa sheria mchezo wangu. Ukikosa ni busu.
Wewe ukikosa nakutia kooni.
Utajua mwenyewe, ila mimi ukikosa ni busu.
Wapi?
Hapana. No.
Au basi tena.
Close your eyes. Basi let me rudi hapa. Close your eyes. Nini?
Usishike sasa.
Nisikushike uende wapi? Uende wapi? Uende wapi? Close your eyes.
Kumbuka hii ni foolish age. Yaani umri huu ndio vijana wengi wanajiona wako sawa kwenye kufanya maamuzi.
Anazingua. Yaani mpaka inafikia hatua natamani
Please. Naomba utulie. Mimi najua ipo namna ya kutatua hili tatizo.
nafanya kitu kwa sababu yake yeye. Napambana kwa sababu yake yeye. Haoni.
Nakuelewa.
Hey,
Nani mpige makofi? Nani mpige makofi?
wala.
Mpige makofi.
Ili penzi la dhahabu mwenzenu niacheni nitambe.
Oh, Shakila. Karibu.
Naona umejiachia wenyewe.
Samahani, nimeharibia starehe yenu. Mimi nimepita mara moja. Kuna jambo nataka niwaambie. Mlichokifanya kwa upande wenu kinaleta amani. Pia kinajenga sana upendo wenu. Ila kiuhalisia kinabomoa familia.
Tunaheshimiana sana Shakila. Huwa sipendi kufuatilia maisha yangu binafsi.
Upo sahihi. Maisha binafsi hujengwa na familia.
Ni kwa sekunde chache tu zilizopita nilikuwa na furaha na mke wangu. Sasa naona umeagizwa na mpenzi wako kwa sababu unampenda sana. So umeamua kushare furaha yake ambayo ni maumivu kwangu.
Sheshe.
Toka.
Hapana. Ipo hekima kubwa sana kwenye maneno yako. Nimeyasikia. Na naona sura yako ikiwa inazungumzia uhalisia wa upendo wetu. Binafsi nimekuelewa sana dada.
Sawa. Mimi ni mpitaji. Lakini kumbukeni, familia bora hujengwa na wanafamilia wenyewe.
Niko na jembe begani, chaka mchaka shambani, beba mtoto mgongoni, na shanga kiunoni, inama inuka burudani, burudani.
Toka. Unamwangalia nani?
Niko na wewe walai, baby till I die, damu yako nkukwenda.
Nakupenda sana.
Walai, niko na wewe walai, baby till I die, damu yako nkukwenda. Rakata. Mimi mwenzenu nimependa,
Ameenda. Ameamua kuniacha.
wala hajui kama nampenda. Kila
Naona kabla hujazungumza, Lakini unatakiwa kuwa mvumilivu kwenye kipindi hichi cha mpito.
Akili inaweza ikakubali, lakini hisia inanipeleka mbali. Mtu niliyetengeneza ndoto na kumwamini amenisaliti.
Inauma. Dawa yake ni ukweli. Usipokubali ukweli na kuuishi, utatengeneza kivuli na utaumia maisha yako yote.
Nimeshuhudia ndoa yake kwa macho yangu, ila nasubiri matokeo ya nilichokipanda.
What do you mean?
What you plant today, if does not bear fruit tomorrow, create pain in it
I understand. But if you use pain to make decision, you will clog tube of mind and you will be torn by piece of emotion.
and you will be torn to pieces by emotions. Acha niende.
Karibu, ingia, mlango uko wazi huo. Fungua. We vipi? Umekuja kufuata nini hapa? Kilichokuleta? Nani wifi yako? Mimi wifi yako. Kwa hiyo umeona haitoshi kummiliki yule mmoja, unataka unimiliki na mimi niwe wa pili kwenye himaya yako, au sio? Umekuja kuchukua nini? Sema nikupe. Unataka nyayo, unataka uzi wa nguo, unataka nywele, ili usipate shida sana ya kusumbuka. Sema. Lakini nini? Eh? Nini wewe? Toka nyumbani kwangu. Ondoka! Hapa upaone kituo cha polisi nakwambia. Toka! Kimbia, yani toka. Wewe unaelewa Kiswahili wewe? Mshamba wewe. Lakini unakuja kufanya nini hapa? Unataka fasheni au? Kwa umisi gani uliokuwa nao? Umisi njaa tu.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Taubeba msalaba wangu, hey, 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 hey. Oh, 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 hey, yeah. Japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Taubeba msalaba wangu, hey, hey, hey.
Nilijua wanaume ndio wanashawishi wanawake. Lakini kumbe nyinyi wanawake ndio mnawashawishi wanaume, si ndio? Wewe ni mtu wa kwanza kabisa kujifunza kitu kutoka.
Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani.
Samuel!
Nini?
Unafanya nini?
Wewe unachofanya? Huoni?
Unataka kwenda jela eh? Unataka kumuua? Mara ngapi nakwambia uache hasira unielewi? Muue. Kwa nini unielewi? Muue sasa.
Dunia, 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 dunia haina huruma. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika
Sasa Ustazi bwana, mimi nina shida.
Shida yangu hii hapa. Yule mdogo wangu, si unamkumbuka vizuri yule Sheshe, yule mdogo wangu wa mwisho? Yaani yule mdogo wangu kuna matatizo yanaendelea. Simuelewi. Yaani sasa hivi amebadilika sana. Kuna vitu vinaendelea yani havieleweki kwenye familia. Kwanza amekuwa mtu wa kutaka kuoa, hataki kusoma kabisa. Yule binti sijui kamfanya nini mdogo wangu. Kuna binti ndo anamchanganya. Anaitwa Zulea Rashid. Ndio. Yaani huwezi amini, amebadilika, kusoma hataki, hataki kitu chochote. Yaani hataki kitu chochote. Anataka kuoa. Hebu niambie kwa umri wake. Na unamjua mdogo wangu mimi alivyo genius. Ni genius sana shuleni. Oh. Kwa hiyo nikupe dakika 5. Basi sawa, asante. Nashukuru sana. Asante. Naomba nisaidie. Haya.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hey, yeah. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love. Dunia, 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 dunia. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love. Dunia, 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 dunia. Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote.
Ustazi nakusikiliza. Niambie. Umeniambia kinachohitajika ni mbuzi mweupe, kondoo weupe wawili, afu na nini tena? Na njiwa yani watatu weupe nao. Sawa, hiyo sio shida ustazi. Sio shida kabisa. Sio shida. Ila sasa mimi ninachokuomba tu msaidie mdogo wangu.
Naomba msaidie sana, naomba unisaidie. Sasa hivyo vitu mimi kununua ustadhi sio kweli, yani sijui vinapopatikana. Mimi nitakachokifanya utaniandikia tu message ili nijue nikutumie pesa kiasi gani pamoja na gharama ya hiyo kitu ili ukanunue tu wewe. Umenielewa sasa. Basi sawa, naomba nisaidie ustadhi. Aya, asante.
Taubeba msalaba wangu, ntaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Ntaubeba msalaba wangu, ntaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Ntaubeba msalaba wangu, hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hey, yeah. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo.
Sulea, njoo.
Ila mimi naamini mitihani hufanya kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love.
Ameanza kuumwa lini?
Leo na ni ghafla tu,
Nimempima lakini hamna tatizo la aina yoyote. Inashangaza, maana kwa macho ya kawaida anaonekana anaumwa sana. Pole, lakini kulia sio suluhu. Unatakiwa kuwa mvumilivu na kuwa imara ili kutafuta suluhu.
akili yangu imeganda. Mume wangu anaumwa sana na vipimo vinasema yuko sawa.
Naelewa unavyojisikia, lakini yupo mgonjwa alikuja na hali kama ya mumeo. Daktari mkuu akamshauri akaonane na familia. Mi pia nakushauri hivyo hivyo, huenda ikasaidia.
Uswahili huenda, lakini ngoja niende hospitali nyingine nikafanye vipimo zaidi.
Sulea, nje na taaluma, mimi sio mtubaki, siwezi kukudanganya. Ina maana uniamini?
Nashukuru.
Licha ya yote yaliyotokea hapa kati, tafrani, mikiki ya hapa na pale, lakini ujue yule sisi ni mdogo wetu, anapitia matatizo makubwa, tunatakiwa tumsaidie. Bado atabaki kuwa mdogo wetu tu. Mimi nimeongea na ustadhi wangu, ameniambia kila kitu. Hapa kati kuna nguvu za giza zinaendelea. Yule binti kuna vitu kamfanya mdogo wetu, tunatakiwa tumuhangaikie.
Mimi sina imani kabisa na hizo shiriki. Yaani tunachotakiwa kukifanya ni kujadili tu ili kujua tunasolve vipi hili tatizo.
Najua huwezi kunielewa, na huwezi kunielewa kwa sababu wewe hayajakufika, ila mimi nayajua vizuri sana haya mambo yamenikuta mimi. Sasa kama wewe huwezi kuingilia hili swala kufanya chochote, Wewe fanya tu uende, mimi nitashughulikia mwenyewe. Kwanza Sheshe mwenyewe nimemlea mwenyewe mimi yule.
Salama kwema. Sheila! We Sheila!
Abe. Karibu.
Asante. Haya maji leo mbona spidi yake ndogo?
Yaani tokea asubuhi ndo anatoka hivyo hivyo.
Mimi nitapata kweli?
Kama una haraka unaweza ukapata.
Sawa.
Subiria subiria.
Haya.
Ngoja mimi niende ndani nikamalizie kazi.
Unajua Sheshe ampeleka hospitali?
Hospitali?
Lakini dadake na kakake hawajui.
Shakila, wanatakiwa simchome sindano wala kumtundukia drip. Tutampoteza.
Kiaje?
Amna. Unajua mimi nampenda sana Sheshe. Hivyo natakiwa kwenda kumuona.
Maskini. Bado unampenda?
Nini kumpenda Shakila? Namtaka na kumuhitaji. Leo mpaka kesho kiama. Awe anapumua au apumui, nitahakikisha nampata.
Siku zote unachokipenda sana ndicho kinachokuua.
Damu yangu ina kariba ya utemi. Kwa hiyo hata akifa nipo tayari kuzikwa naye. Shakila, hivi unajua laana anazonipa yule kijana? Usichukulie poa.
Mbuzi yake nazi. Mie kiazi nitajua wapi?
Natakiwa kwa hospitali.
Yaani Shakila, unajua kabisa ugomvi wetu mimi na wewe ni nini. Nakupenda sana wifi yangu. Nakupenda sana na wewe mwenyewe unajua. Sio kama hujui. Ila shida moja tu, haya mavazi yako haya. Mimi ya mavazi yako kiukweli siyapendi. Wewe uko unamuonyesha nani labda? Au unataka nani wewe akupende akutake uko nje? Unaonyesha nini au unauza nini labda mwenzetu? Tuambie unacho.
Wifi.
Sio wifi. Wewe unaona hivi unavyovaa ni sawa? Sipendi kabisa mwanamke wa mtu unavaaje hivi, unakaaje hivi, unatembeaje hivi mwanamke wa mtu? Kama umeamua kuwa mwanamke wa mtu, kuwa kweli mwanamke wa mtu. Sio unatembea hivi wazi. Mimi bwana sipendi hivi unavyokuja kwangu na nguo zako za ajabu ajabu. Sitaki kabisa tena, sipendi. Ukija kwangu vaa kanga.
Nimekuelewa wifi.
Elewa hivyo hivyo.
Tuachane na hayo. Unajua Sheshe yupo hospitali na hali yake sio nzuri.
Umemwona?
Hapana. Amenipigia simu na pia ameniomba pesa.
Mnafiki sana yule mwanamke yule. Yaani yote aliyoyafanya, yeye nadhani sisi hatujui eh? Kila alichokifanya sisi tunakijua. Tumekaa kimya tunamwangalia tu. Hey. Aise. Ila washirikina bwana.
Lakini anaonyesha na uhitaji. Wifi, kwa nini msimsaidie mdogo wenu? Apone tu.
Nadhani mimi nina pesa za mchezo. Thumni simpi. Pesa nilionayo mimi ni ya kumrudisha mdogo wangu shule tu.
Piga na upande wa pili. Si ulisema nitamla nyama? Iwe kumla nyama au kuzika ni jukumu langu, kwa sababu mimi ndo mwenye cheti cha ndoa.
Kiburi, jeuri wewe. Mimi ndiye daktari mzuri sana wa kutibu watu majeuri na viburi kama wewe. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu.
Nitatoka kama nilivyokuja, ila ndugu yenu anaumwa sana. Asante kwa kunifikiria vyovyote unavyonifikiria, lakini mimi ndio wifi yako, iwe kidini au kiserikali.
Takataka mkubwa wewe. Shombo. Mchafu. Una hadhi ya kuongea na mimi. Jiangalie mara mbili mbili. Vipi? Damu ya mdogo wangu nzuri eh? Nakunukia kila unapotembea. Unajisikia vizuri sasa. Unataka kumtoa kafara mdogo wangu kwenye kaburi la marehemu baba yako Mzee Rashidi, aliyekuachia uchawi. Shirikina mkubwa wewe.
Kweli usiwafikirie vile unavyowaona, ila wapime kwa matendo yao, ndio utajua ufasaha wa fikra zao. Ovyo kabisa.
Unamwelewa utakataka anasema nini? Unamuelewa uchizi mpya? Mwenda wazimu mpya, unamuelewa anachoongea huyu? Katafute jalala jipya, uingie uende ukasake makopo. Mimi chizi zaidi yako wewe. Tena mwenzio mimi nina vyeti viko ndani. Changanya miguu, changanya mbariga zako, timka. Oya, fagia barabara. Shamba mkubwa wewe. Mwanamke gani wewe? Mtoto mdogo mwanga, baada ya kulisi vitu vya maana wenzao analisi mali, wewe niachie na wewe. Wenzao analisi mali, wewe unaenda kulisi uchawi.
Nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Nitaubeba msalaba wangu. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Hey, yeah. Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love. Dunia, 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 dunia.
Come. Mimi nakumisi mwenzio.
Uko busy sana sasa hivi mpaka unanisahau.
Kabla ya mapenzi kuna maisha. Mimi sitaki kuwa mwanaume ambao nimejaza tu mapenzi kifuani nikashindwa kumhudumia mpenzi wangu.
Majukumu ni wajibu wako.
Samahani shemeji, samahani kwa usumbufu. Mdogo wako anaumwa na mimi sina pesa. Naomba unisaidie pesa hata kidogo tu nikamnunulie panado. Nimeishiwa.
Sina hela. Tampitishia hii mama. Sikia. Mimi niko vibaya kwa sasa. Na kuhusu swala lako la school fees, namba yako ninayo. Hivyo sio muda mrefu utaupata ujumbe. Sikia. Muda ambao umekaa hapa, ungekuwa umekwenda kutafuta pesa, ungepata ya kula na mpuzi mwenzio. Nyinyi simeona. Simeona nyinyi mnaweza. Mnaweza majukumu. Haya ni majukumu yako wewe, mimi hayanihusu. Sina undugu na nyinyi tena. Tena mkome kabisa kunifuatilia. Na hapa upaone kama ni kituo cha polisi. Ukome wewe. Achana na mimi kabisa. Nenda. Si unayaweza, nenda. Mpuuzi wewe. Ada.
Siko sawa mpenzi wangu.
Mbona imekuwa ghafla?
Imetokea tu. Kweli tena.
Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salamu ustaz. Za huko?
Alhamdulillah, sijui wewe huko.
Mimi si jambo, nashukuru Mungu. Naona leo umenikumbuka.
Kabisa. Liko jambo limenifanya nikupigie. Mdogo wako naona hapa kuna tatizo linamsibu na hili tatizo liko kasi sana.
Tatizo?
Mdogo wako kalishwa madawa. Kwa hiyo unatakiwa uende sasa hivi huko anakoishi, halafu ukifika pale anapokaa nipigie simu, iko namna nitakwambia ufanye ni kutapika haya madawa aliyolishwa.
Hemu ngoja ngoja kwanza kidogo.
Tofauti na hapo utamkosa.
Yaani umesema kalishwa nini?
Lishwa madawa, na hayo madawa yako kasi kweli kweli, sio? Unanielewa?
Nakuelewa. Yaani kalishwa na nani ya madawa sasa?
Ukwe kwanza mdogo wako, ila hakikisha ukifika pale huyo mkewe awe hayupo. Akiwepo tu zoezi halitafanyika.
Nakupambania mme wangu, najitahidi kadri ya uwezo wangu. Utakuwa sawa baba, haya ni mapito tu. Sasa mme wangu, inuka baba. Ee Mwenyezi Mungu, mtihani gani huu kwangu? Mbona ni mgumu mno, peke yangu siwezi. Sheshe mme wangu, amka baba, nimekupikia. Niambie, unataka kula nini? Niambie mimi. Nimekupikia nyanya chungu, bamia. Unapenda sana dagaa mchele mume wangu. Dagaa wamekumisi mno. Sheshe. Sheshe.
Dunia, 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 haina huruma. Gizani, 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 gizani.
Hii ndo hali ya shemeji yako kwa sasa.
Naona huna haja ya kuniambia mengi. Unapitia magumu sana ndugu yangu. Pole.
Na yaishi na kuyakabili kama nilivyoyataka. Wanasema ndoa sio upendo tu, bali maumivu yanafanya ndoa kuwa sumu.
Lakini kinachonitesa ni ndugu zake kukosa weledi. Wanatumia sana hasira. Pia wanaongozwa na hisia zao.
Mungu akupe mtihani usiokuwa na majibu yake. Nina furaha kwa sasa kwa sababu napitia mapito sahihi.
Sahihi Sulea, ndoa sio uwanja wa vita. Ndoa ni paradiso ndogo. Hutakiwi kuishi kwenye ndoa kama mtumwa. Iko faraja sahihi inayopatikana kwenye ndoa, na huo ndo mrija baina ya Mwenyezi Mungu na binadamu. Hapo ndipo tutakapomkosea Mungu kama hatutakuwa makini.
Huwezi kuyaelewa kama huyaishi, na huwezi kuyaishi kama hujayaelewa. Nina amani kwenye ndoa yangu. Mimi sio mtumwa. Nina furaha kwa sababu nimechagua pango lililo sahihi kwangu.
Hakika kila mchezo una kanuni yake. Nipo nakaribia, lakini naogopa sana kama ndoa zenyewe ndo zipo hivi.
Chungu, lakini ndo chanzo cha tamu. Kuna kuona na kutazama. Mimi ni mtazamaji tu, wewe ndo mchezaji. Vipi, unahisi utafika safari yako? Macho yanaona, moyo unahisi, na akili inachambua. Unampenda sana.
Nimeumia sana hapa. Amenikaba vibaya yule kaka.
Naona una moyo wako na wewe. Najua ulikuja hapa kwa ajili ya kunisaidia. Pengine Mungu hajataka nijibiwe jibu langu kwa sasa.
Darasa ni darasa tu, haijalishi unasomea darasani au chini ya mti. Umekuwa ni kitabu kizuri sana kwangu. Nitakuwa ajenti wako daima.
Karibu.
Sasa mama, hao mafundi wametaka niwatumie hela sasa hivi. Ila mimi sina imani nao. Maana tabia za mafundi zinaeleweka. Sije nikatuma pesa alafu kumbe hakuna alichokifanya. Sawa mama. Wametaka 600,000, ila nitatuma 300,000 kwanza. Ila nitatuma pamoja na ile 150,000 yako. Sawa mama. Nakutumia sasa hivi basi.
Habari za saa hizi?
Sawa mama, karibu.
Asante.
Usaidie nini shemeji?
Samahani Salumu, rafiki yako anaumwa sana, amepatwa na matatizo ghafla, na mimi kwa sasa kiuchumi siko sawa. Naomba nisaidie pesa japo kidogo, nimekwama.
Pole sana shemeji. Lakini kuna majukumu ya umuhimu zaidi yananikabili. Nikuombe radhi tu, sitoweza kukusaidia.
Najua. Please, naomba umsaidie rafiki yako.
Salumu, wewe ndo tegemezi uliyebaki kwa sasa.
Samahani, siwezi kukusaidia.
Sema nini mwanangu Salumu? Yule demu unajua ana shida kweli ujue. Alafu yule mwanao kwa nini usimsaidie?
Kweli ni mwanangu, lakini sio katika pesa zangu. Alafu wewe ulikuwa na uwezo wa kumsaidia, sema yeye mwenyewe akuhitaji. Sikiza, malizia hiyo kazi and then utanishtua. Mimi niko ndani kwanza na kupumzika.
Ntaubeba msalaba wangu, ntaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Ntaubeba msalaba wangu, ntaubeba msalaba wangu.
Uko wapi msimamo wako kama mwanaume na kiongozi wa familia?
Ni kuhakikisha familia inakuwa katika ustawi ulio bora. Hivi umeona ni mtoto? Au unaongeongea tu kwa kufuata hisia zako?
Sikia wewe, sikia wewe. Kama malezi bora tumempa, urithi uliokuwa sahihi tumemtengenezea tena kwa vitendo, lakini yeye hataki kwa sababu ya tamaa tu za muda mfupi. Tufanyeje? Muache dunia imfunze, mwache agaregare, alafu atajua mwenyewe. Mimi msinichoshe.
Lakini hiyo sio haki.
Haki? Wewe unazungumzia haki gani wewe? Mwanaume kutokuwa na msimamo, alafu unasema habari ya haki hapa? We vipi?
Atarudi nyumbani. Mimi siwezi kuona mdogo wangu anapoteza maisha kizembezembe namna ile. Siwezi.
Sasa napata jibu kwa nini ulifeli darasani. Zero kabisa.
Kumbe ni mpuuzi eh? Ni jeuri na dharau. Umesahau unaongea na nani? Mimi ni yule yule. Nitakukata makofi na wote kwa mimi.
Kata makofi kama unaweza. Wewe unikate makofi mimi?
Kimya! Umetaka atarudi. Hujataka atarudi.
Jasiri. Umekuwa jasiri.
Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote.
Mdogo wangu kwema?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, vipi za hapa?
Kwema.
Usiniambie mdogo wangu na mtoto.
Ni mume wangu
Mume wako
anaumwa sana.
anaumwa nini? Basi nimeshakuelewa. Unaweza ukanipeleka kwa mmeo nimuone? Labda naweza nikajua kitu gani kinamsumbua. Sawa? Lakini pia usio unaweka hivi watu wakaona. Sawa mdogo wangu? Unafunika funika eh? Sawa mdogo wangu. Haya, twende.
Sana mdogo wangu. Yaani mtihani ulionao ni mkubwa kuliko umri wako. Vipi hospitali umempeleka?
Ndio. Lakini vipimo vinaonyesha hana tatizo lolote.
Hata mimi naona hana tatizo lolote lile. Na kuhusu ndugu zake wanasemaje? Usilie, usilie. Wewe ni mwanamke shupavu, jasiri. Yaani kitu unachokifanya hata mimi mwenyewe nisingeweza. Haya, niambie. Wanasemaje kuhusu hili tatizo? Kwa hiyo huna msaada wowote? Mimi kuna mtu namfahamu. Na imani yeye atakusaidia kwenye tatizo la mume wako. Japo inahitajika pesa kiasi fulani.
Mimi sina hata 10. Mchana wangu tu sijui utakuwaje. Na mtafutaji kama unavyomuona hapa.
Oh, Mungu wangu. Sawa. Naomba nitoke mara moja. Narudi sasa hivi, sawa? Nisubirie. Unanielewa eh? Na imani Mungu ni mwaminifu, atafanya kitu.
Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ooh, hey, hey, Mola, tusaidie. Kila siku shida shida haziishi mpaka siku ya mwisho. Ee Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Unatamani uhame nyumba uende ukaishi polini, maana kila unakopita unadaiwa madeni. Najiuliza Mungu wai, mbona umeniumba na dunia hainifai, hutamani uhai.
Samir. Samir. We Samir.
Karibu. Karibu.
Samiri yuko wapi?
Ametoka kidogo.
Kaenda wapi?
Ameniambia anatoka mara moja.
Sasa itakuwaje? Mimi nilikuwa na shida naye muhimu kweli, nataka nipeleke kwa Sheshe.
Mbona hata Sheshe mwenyewe kwake hayupo?
Nasemaje?
Mkeo amempeleka kwa mganga.
Yaani Shakira imrudia tena, unasemaje wewe?
Mkeo amempeleka kwa mganga kwa sababu ya hali yake.
Hivi huyu binti sisi anatuchukuliaje yani? Anavyoona sisi tumekaa kimya, tunamwangalia tu, anatuchukulia sisi maboya au anatuweza sana labda, si ndio? Yaani anatuchukulia sisi vipi? Anatuchukulia anaweza akacheza kama anavyocheza mpira, anafanya anachotaka yeye, si ndio? Anataka mle nyama. Alafu akishamla nyama faida yake nini? Mimi namshangaa ujue yule binti, mimi namwangalia tu. Mazoea mimi na familia yangu sitaki. Sitaki kabisa. Yeye ananichukuliaje mimi? Anamchukulia yule kwamba hana wazazi, hana familia, na unathubutu vipi kumchukua mtoto wa mtu kumpeleka kwa mganga wakati unajua kabisa huyo mtu ana familia yake, ana ndugu zake ambao unaweza nikakaa nao tukapanga. Yeye anathubutu vipi? Lengo lake la kumkimbiza huko kwamba sisi anatuonaje yani? Kwa nini lakini anapenda kujichukulia majukumu? Ye nani? Nani? Sasa nasemaje? Yaani huyu anijui. Amelikoroga na ili atalinywa. Yaani ili atalinywa alafu bichi hivi hivi. Anatuchukulia vipi sisi? Yule mimi mdogo wangu alafu sijamuokota, amezaliwa yule. Nisikilize vizuri Shakira, akija mumeo hapa mwambie namtaka nyumbani kwangu.
Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Unatamani uhame nyumba uende ukaishi polini, maana kila unakopita unadaiwa madeni. Najiuliza Mungu wai, mbona umeniumba na dunia hainifai? Hutamani uhai, kila unachogusa unahisi hakifai. Usiku haulali, unakesha kama popo. Natamani usingizi, kichwa kimejaa mawazo. Ushasali sana, ushahama makanisa, ukazani dini fulani ukisali utapata pesa, lakini shida bado
Amekufa.
Nenda kamsafishe mlete ndani.
unazozipigia pesa. Unatamani pigwe jeki mbele kidogo usogee, upo njia panda, hujui wapi uelekee.
Okay, ameshakufa. Kwani Ife, wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Mimi nimepigiwa simu na mganga wangu, ameniambia Sheshe ameondoka, hayupo. Hivi unanielewa wewe? Unanielewa? Hayupo, hayupo. Samiri hayupo.
Tunapaswa kuwa makini kabla ya kutoa taarifa. Wifi, unajua unazungumzia kifo, safari ya mwisho wa mwanadamu, na hiyo ndio ibada pekee. Sasa kama hatutakuwa makini na hizi taarifa, vipi jamii ikijua itatuonaje sisi? Tulia, kuwa na subira ifi yangu, wakati sahihi utatoa majibu sahihi.
Upo njia panda, hujui wapi uelekee. Marafiki wapo, ndugu zako wapo, lakini cha ajabu kila mmoja yuko bize. Wenzako wanavaa, wanakula na kusaza, wewe peke yako ndo unazidi kupoteza. Kuna muda unawaza mola kuchukue, lakini una familia nyuma inakutegemea. Unajikuta unalia, umeshindwa kuvumilia. Dunia tambara bovu, shtuka ushalivaa. Tatizo na shida unazopitia ni masomo tu ya hii dunia. Usikae ukasubiriwa kukusaidia. Binadamu hawana wema, haki ya Mungu nakwapia.
Kila siku shida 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 haziishi mpaka siku ya mwisho.
Wamefika wengi wale wa Mtongani? Sawa, nitafika hapo muda sio mrefu, lakini naomba usimwambie daktari, maana wataniletea mawenge kwenye field report.
Wamefurahi sasa, si ndio?
Walitaka niwe mjane kwenye umri huu mdogo. Kawaambie sijakubali. Aishi mpaka iishe. Alo wifi. Wewe wifi.
Ooh, hey, hey, Mola, tusaidie. Kila siku shida shida haziishi mpaka siku ya mwisho. Ee Mola tusaidie, tusaidie na sisi tupate hata kesho.
Unatamani uhame nyumba uende ukaishi polini, maana kila unakopita unadaiwa madeni. Najiuliza Mungu wai, mbona umeniumba na dunia hainifai? Hutamani uhai, kila unachogusa unahisi hakifai. Usiku haulali unakesha kama popo, tamani usingizi, kichwa kimejaa mawazo. Ushasali sana, ushaenda makanisa, ukazani dini fulani ukisali utapata pesa. Shida bado nazo zimejaa pesa, natamani upigwe jeki mbele kidogo sogee, upo njia panda hujui wapi uelekee.
Huyu nani yako?
Marafiki wapo, ndugu zako wapo, lakini cha ajabu kila mmoja yuko bize.
Mume wangu.
Wenzako wanavaa, wanakula na kusaza, wewe peke yako ndo unazidi kupoteza.
Sawa, nitamsaidia,
Kuna muda unawaza bora kuchukue, lakini una familia nyuma inakutegemea, unajikuta unalia, umeshindwa
lakini na masharti. Nitahitaji 1.5 milioni.
Haina shida.
kuvumilia. Dunia tambarare, stuka ushalivaa.
Haina shida.
Tatizo na shida unazopitia ni masomo tu ya hii dunia.
Utakapotoka hapa, ili nifanye tiba yangu kwa ufasaha, nahitaji kuku watatu ili mumeo nianze kuifanya kazi yake kwa ufasaha.
Usikae ukasubiri wakusaidia, binadamu wana wema, haki ya Mungu na
Hamna shida.
Zingatia ninachokwambia. Yuko sehemu salama, unaweza ukaenda.
Nitaubeba msalaba wangu, nitaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu, nife mimi ufe wewe, ikibidi tu gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong.
Asante.
Nitaishi nawe katika hali zote,
Asalamu alaykum dada.
Waalaikum salaam.
my love.
Nilikuwa napita hapo nje, kiu cha maji kimenibana kweli dadangu, nilikuwa naomba nisaidie maji ya kunywa.
Nakupenda sana my love, my love.
Oh.
Dunia,
Haya, sawa. Ngoja nikuletee.
dunia, dunia.
Oi.
Sijui nimekuwekea maji mengi sana.
Asante, nashukuru.
Haya, karibu tena eh?
Haya.
Utaubana tu mlango, haina shida.
Haya, asante.
Haya.
Pole. Naona mambo yanazidi kuwa magumu siku hadi siku.
Tembo ashindwe na mkonga wake. Kinachonitesa ni jinsi gani naweza kumnusuru mume wangu. Shakila, nahitajika niwe na milioni 1.5, pia kuku watatu, ili nipeleke kwa mganga sasa hivi nimnusuru mume wangu.
Huu sasa mtihani.
Nimeenda kwa dada yake hayupo, ndio maana nimekuja hapa kwa kaka yake anisaidie japo kuku tu. Hiyo hela mimi nitajua nitafanyaje.
Ametoka muda mrefu sana. Alafu tatizo simu ameacha ndani. Sema hili swala linamchanganya sana kichwa. Ila wifi ndo mwenye shida.
Haya, sawa.
Utafanyaje sasa?
Riziki mafungu saba. Nikilikosa hili, Mungu atanifungulia lingine. Acha niende riziki sahihi ya mume wangu.
Mimi ni mwanamke jasiri, lakini Suleya ni zaidi ya mwanamke jasiri. E Mwenyezi Mungu, muonyeshe njia iliyo sahihi na mwisho afanikiwe.
Wanakitumia kivuli chako vibaya. Sogea kidogo. Umenidanganya. Kuku ulizozileta damu yake haijamechi na damu ya mume wako, na hii inaashiria kwamba hujatafuta kwa jasho lako. Ni kweli una nia kumsaidia mume wako, lakini njia unayotumia sio sahihi hata kidogo.
Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mumeo atakuwa sawa.
Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani hufanya kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love.